Mwalimu wetu Benchikha ni mara 5 ya mshahara nani? Ya Gamondi. Sasa unaweza ukaishi na mchezaji wa Simba. Benchi letu la ufundi mshahara wake ni mara 5 ya mshahara wa benchi la Yanga.
Benchi la ufundi lote.
Lote la Yanga li. Yaani zidisha mara 5 mishahara yao ndio unapata mishahara ya benchi la ufundi la Simba. Yaani Benchikha, Mr. Kamal na yule Mwalgeria mwingine. Kwa hiyo Simba tuna hela. Simba inamilikiwa na mtu mwenye hela na Simba yenyewe akaunti yake ina hela. Na ndio maana umeona tumeshiriki African Football League kwa sababu bondi inaruhusu. Hela tunayo. Tofauti na wenzetu. Kwa hiyo sisi tunafanya chochote sasa, tunaleta mchezaji tunamtaka. Mfano huyu Mauricio Cortex, mchezaji anayekuja kulipwa mshahara wa dola 18,500. Dola 18,500. Almost milioni 45 anakuja kulipwa. Dola 18,500. Ambayo sasa kama bilioni 40 na huo mshahara wa mwezi. Bado hela ya kuvunja mkataba, tumevunja mkataba karibu dola 700,000 800,000. Simba sio timu ya mchezo. Yule mwingine sawa Eric Bonu tumevunja kwa kutumia dola 550,000 sio na 70. Mshahara anakuja kulipwa 17,000. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yani benchi la ufundi na wachezaji wanaokuja. Yani Simba kama umeshindwa kushindana nayo huku, huku tunakuelekea huku siko. Kwanza tuna benchi la ufundi bora barani Afrika kwa sasa, lenye gharama kubwa. Huyu si kocha namba 1 sasa hivi barani Afrika. Kwa sababu wale wawili wale walioshindana nao kwenye kinyang'anyiro wale ni wa timu za taifa, ngazi ya vilabu huyu ndio bora. Kacheza fainali ya Super Cup. Yeye yuko Usma, bingwa wa shirikisho, na Kola ambaye alikuwa National Rally bingwa klabu bingwa. Kamchapa bingwa klabu bingwa. Kwa hiyo mwalimu bora ni yeye, na ndio maana alishiriki kile kinyang'anyiro cha walimu watatu. Kwa hiyo sisi tuna mwalimu bora, lazima aletewe wachezaji bora. Simba sio timu ya kushindana nayo kwa sasa. Yaani tunajiandaa kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia 2025. Sasa si mimi, yani mimi level yangu sasa hivi siwezi nikakaa nikabishana na mtu wa Yanga. Mimi ni level nyingine, mimi ni mshabiki bora. Kwanza ni mshabiki bora. Nina trophy ya ushabiki bora. Na nimeshika kwa mikono yangu Serena Hotel, nimeitwa na uongozi, tumepewa, tumekabidhiwa, jamani tuzo yenu mlioifanyia kazi hii. Sasa mimi mshabiki wa Yanga, yeye tuzo anao mpaka ongee na mimi. Mimi sasa hivi ni miongoni mwa timu nominees ambazo zinatakiwa vilabu 4 mpaka 5 vitakavyoenda kushiriki klabu bingwa wa dunia kuliwakilisha bara la Afrika. Sasa mimi naongea na Yanga na nini? Mimi nina pointi 45 mpaka sasa hivi kwenye renki ya CAF. Umeelewa? Mimi ni miongoni mwa timu 10 za Afrika ambazo ziko mezani kwenye meza ya CAF. Maana meza ya CAF rais yule pale ana faili la timu 10 tu. Hizi zingine hazijui. Umeelewa? Timu ngapi? 10. Yaani namba 1 mpaka namba 10 ndio timu ambazo zilizokuwa mezani kwake muda wote anaziangalia angalia anaziperuzi peruzi. Umeelewa? Ukienda kwa rais wa FIFA ana timu 50, mimi ni timu ya 46. 46 47. Mezani kwake Florentino, yani rais wa FIFA. Mezani kwake faili lilokuwepo ni timu 50 duniani. Mimi nimo. Mimi nashika 46 46 47. Kwa mimi nasomeka. Lakini Yanga 200 na kitu. Ukija Afrika 19 si 18. Renki zao za uongo uongo tu za mashirika ya UNICEF.
Ile nafasi ya tatu hao.
Nafasi ya tatu shirika gani? Namba 1 kwenye renki ya CAF ni National Rally. Namba 2 wa idadi. National Rally namba 1 ana pointi 100 na ngapi? Na 10. Wa pili pale ni nani? Ni Wydad Casablanca pointi 102. Watatu Mamelodi Sundowns pointi 81. Wa nne pale ni Experience Tunis pointi 75. Watano ni Belouizdad pointi 59. Wa sita Simba Sports Club pointi 45. Umeelewa? Na wanaofuata huko.
6-7.
Ya sita Simba. Tushatoka kwenye saba, tuna pointi zingine tumeongeza huko. Umeelewa? Mtu wa saba pale kuna Piramidi. Umeelewa? Kuna nani hawa? Kuna kina Etoile du Sahel wapo humo ndani, kuna kina Zamalek wapo humo ndani. Ndio timu 10 ambazo ziko mezani. Kwenye meza ya rais wa CAF. Yanga wangapi? Hayumo.
Sasa mimi nakaa niongee, mimi naongea, yani ndugu zangu mimi ndo hawa kina Atletico di Rwanda timu 10. Ndo tunakaa vikao vyetu tuna discuss mambo yetu. Sasa mimi naongea na Yanga, naongea nini na mshabiki wa Yanga kwa mfano, uniletee mbe mshabiki wa Yanga, nabishana naye nini? Ukibishana naye atakwambia ligi mapinduzi, FA. Umeelewa? Ukibishana naye atakwambia goli 5, wanabandika mabango. Yaani wewe umfungi mtu mpaka utembee pekupeku kutoka Uhasibu mpaka uifike uwanja wa Taifa uruke ukuta. Kwenye klabu bingwa kuna kuruka ukuta. Angeruka ukuta na National Rally. Yaani klabu bingwa lazima upite getini, DStv wapate haki za matangazo. Wachezaji washuke kwenye basi, washuke wachukuliwe haki za matangazo. Faini yake huku yani huku unafungiwa kabisa. Na ndio maana unaona huku hawezi. Lakini huku kwenye ligi anaruka faini milioni 2, milioni 5. Ndio maana unakuta mashabiki wao wanachanga wanalipa. Lakini ukija huku hayo mambo hakuna. Wewe ngoja tu Mungu ajalie. Lakini tatizo ndio kwenda waendi. Yaani hawezi kuvuka. Wangevuka robo finali hao tukakutana nao huku mbele, akili ingewa sawa. Ndio angejua klabu bingwa ni nini. Ndio angejua Simba na mipira aina ngapi. Lakini tatizo huku kuja hawaji. Lodi yao ni ngumu.
Kwa maana ya kwamba hawavuki kwenda robo finali.
Hawezi kuvuka. Wakivuka mimi nitabadilisha timu. Mimi nitahamia Yanga. Nakwambia ile kodi natuza hii clip. Nahamia Yanga, Yanga akienda anaendaje wewe? Unamtoa nani sasa? Anatoka nani Belouizdad? Anatoka National. National na misimu 14 hajawahi kutoka kwenye makundi kwenda robo finali, hajawahi. Msimu ambao alitakiwa National apotee ndio ule msimu ambao mwaka jana El Hilal wa Omdurman angemfunga Mamelodi Sundowns ile penalty aliyopata dakika 90. National alikuwa mwaka jana ndo kwa mara ya kwanza misimu 14 alikuwa asiende robo finali, aishie makundi. Haijawahi kutokea. Yaani wale wakikushindwa kwenye mpira watatumia kafu, watatumia marefa, watatumia hata wachezaji wako, watatumia hata viongozi wako kuwanunua wale National. Belouizdad ana misimu 7 hajawahi kutoka Belouizdad. Yaani akiingia makundi moja kwa moja lazima aende robo finali, aenda kutokea robo finali. Simba ana misimu 6 hajawahi kutoka robo finali. Hivi vilabu ni vikubwa wewe. Ndio maana mwaka jana Simba akapoteza pointi 6 lakini kajipanga kaenda robo. Yeye Yanga imemshinda hii. Yanga ilitakiwa pale pale na Medeama afanye kama Simba, ushapoteza pointi 4, fanya comeback kama Simba alivyofanyia Vipers. Angeenda kwa Medeama angepata pointi 3, akaja hapa angepata 3 6. Pointi 6 na ile moja ana 7. Sasa hizi angekuwa tupigi kelele hapo. Lakini kashindwa kwa Medeama, kaenda kupata sare na timu ndogo, timu ya 49 huko kwenye renki. Kashindwa kupata pointi 6 kwa Medeama. Unaendaje? Unamtoa nani? Haya, kwa mfano Belouizdad na National. Sasa hivi Yanga anashika nafasi ya pili, wasijisaulishe.